Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja undugu huu katika Al-Qur'an Al-Karim, alipotuambia walladhina tabawwa'u ad-dara wal iman, ambao kwamba wanakusudiwa Ansar, yuhibbuna man hajara ilayhim, wanawapenda wale waliohama kuja kwao, wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, wala hawapati chochote katika vifua vyao kutokana na yale waliopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wana mali wamepewa, wana mitende. Manake waliambia Rasulullah, basi hii mitende tuliokuwa nao katika mashamba yetu yagawanye kati yetu na ndugu zetu Muhajirin. Mtume akamwambia la. Akamwambia watashirikiana na nyinyi katika ukulima, yani mtasaidiana na nyinyi katika kuvuna na nini, kufanya kazi, na nyinyi mtasaidiana nao katika kuwagawia matunda ama hizo tende, lakini mitende baki yenu nayo yenu wenyewe. Sasa angalia watu wamefikia kiwango mpaka kwa tayari kugawanya na kugawanya mtu. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, hawapati chochote katika vifua vyao. Siku hizi wewe mtu kutoa shilingi 100, 200, mpaka upige bismillah mara 12, umsali Mtume mara 20, waisikilia uzito mtu ndugu yako na unamuona ni muhitaji. Lakini hawa walikuwa wanatoa kwa mahaba. Kisha akasema wayuthiruna ala anfusihim, na ile kubwa zaidi wanafanya ithar. Ithar ni pale wewe unahitajia na ndugu yako anahitajia, lakini ukainyima nafsi yako ukampa yeye. Kuna pale una cha kuwatosha nyote wawili, lakini mimi nilichokuwa nacho cha mtosha mmoja, lakini tajinyima mimi nimpe ndugu yangu. Yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Khasasa ni shiddatul haja. Mwenyezi Mungu anasema hata kama wana haja kubwa sana, yani wanahitajia sana, lakini bado wanawatanguliza ndugu zao. Na kwa vitendo kama hivi kutoka kwa Ansar ndo ikawafikisha kupata kile cheo alichokipata kwa Mola na Mtume wake sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema laula alhijra lakuntu mra'an min al-ansar, lau si hijra ile kuhama kutoka Makka na Madina kuja Madina, mimi ningekuwa ni mmoja katika Ansar. Akaja akasema law salaka al-ansaru fajjan, law salaka an-nasu fajjan wa salaka al-ansaru fajjan la salaktu fajja al-ansar, lau watu wote watashika njia yao na Ansar wakashika njia yao, mimi nitashika njia ya Ansar. So, namna aliwapenda mahaba yote haya kwa nini? Kwa namna walivyomwitikia, kwa namna walivyokubali maelekezo yake na kuyafanyia kazi, kwa namna walivyowapokea ndugu zao na kuwakirimu. Kwa hivyo wakatupigia mfano mkubwa sana Muhajirin na Ansar katika swala la ndugu na swala la kusaidiana.